Mimi kwa jina naitwa Noel Kiunsi, ni referee wa mashindano haya siku ya leo, na pia ni sehemu ya maandalizi ya mashindano haya ya Swahili Talents Academy Swimming Competition. Kifupi tu, wazo la kuanzisha michezo kama hii lilianza kitambo kidogo na process zimekuwa zikiendelea taratibu taratibu na mpaka tumefika siku ya leo. Na baada ya kuwa imeanzishwa hilo wazo la kuwasaidia vijana ambao hawatoki kwenye hizi shule ambazo tunaziita labda international school au shule ambazo ziko katika mpangilio mzuri zaidi katika shughuli za michezo. Kwa hiyo waanzilishi wa hii michezo waliona pia wazifikirie shule ambazo ni za kawaida kabisa. Wengine wanasema shule ya Asante Kayumba, lakini kimsingi ndivyo ambavyo lengo kuu limekuwa likifanyika, na hii ni kushirikiana na Chama cha Kuogelea Tanzania ambao pia kwenye programu yao wanalo hilo. Kwa hiyo wanapojitokeza watu kama hao ambao wanataka kusaidia Chama cha Kuogelea Tanzania kwa njia hii ya kukuza vipaji kutoka shule za kawaida, yani shule za msingi hizi kama Kamsamba Primary School, sijui Kisiriri Primary School, sijui vitu kama hivyo, kuacha zile ambazo ni international. Kwa hiyo na ndio lengo kubwa. Na siku ya leo utakutana na vijana ambao wengine hawajawahi kabisa kushindana. Kwa hiyo ni mwanzo wa kuweza kuwatumia vijana wengine ambao wanatoka katika shule za jinsi hiyo na ambao ni vizuri sasa wadau wa mchezo wa kuogelea waanze kuwasaidia. Kuna wengine ambao kiuchumi kawaida unakuwa hauko vizuri kuweza kumudu gharama za mafunzo, pia gharama za kulipia miundombinu kwa maana ya swimming pool. Ndio kipindi ambacho kwa kweli academy hii imeamua ifanye hivyo kuwasaidia na kuwatafutia sponsorship ambayo itakuza talent za vijana ili angalau uwakilishi katika mashindano ya dunia yaanze kupata labda mwelekeo mwingine au mwelekeo uliopo ukichanganya na mwelekeo mpya na kupata ile cream ya Tanzania kwa ujumla. Na mradi huu una lengo la kuzifikia shule zote za Tanzania kwa kuanza na baadhi ya mikoa. Kwa hiyo mfano Dar es Salaam, shule nyingi ambazo ziko pembezoni zitafikiwa kwa sababu ni mwanzo, ili kuweza kupata vijana wenye talent na kuweza kuendelezwa badala ya kutegemea shule ambazo tayari zilishaanza kuwa na kiwango cha hali ya juu kama shule ya kimataifa ya Tanganyika na shule zingine kama hizo. Ni kweli shule nyingi hazina miundombinu ya kuogelea, na nafikiri kama sehemu ya kwanza serikali imeamua kujenga baadhi ya swimming pool ambazo zitatumika katika kada ya jinsi hii, na tunawaunga mkono. Lakini kwa sasa hivi ambapo tunafanya, tunaomba kwa wenzetu wale ambao tayari wana pools. Mfano sasa hivi tuko Gymkhana hapa, tumeomba, of course kuna kitu cha kuchangia, tunachangia kwa ajili yao. Kuna mabwawa mengine pia hata IST kuna baadhi ya watu wanafika pale. Kuna mabwawa kama Aga Khan pale yapo watu wanafika, lakini tunachangia gharama kidogo kidogo, lakini in future tayari sasa hivi wadau tumeshawa alert kwamba kuna kundi kubwa ambalo linakosa opportunity. Wameshaanza kuplan kutengeneza mabwawa kwa ajili ya watu ambao wanakosa nafasi kama hizo kwenye hizi shule ambazo ni za kawaida kabisa. Nafikiri hata kwenye mitaala ya serikali sasa hivi inabadilika. Mfano tulikuwa hatuna combination za mambo ya michezo katika form 5 na form 6, lakini sasa hivi zimeshaingizwa. Kwa maana hiyo sasa inachochea watu waweze kuanzisha vitu vizuri kuanzia shule za msingi hata nursery, ili kuweza kupata watu sahihi kwa ajili ya kuendesha hata combination hizo ambazo zinatajwa sasa hivi ambazo zimeanza, ambazo zamani hazikuwepo. Ni kwamba kimsingi wamepewa hiyo opportunity ya kuweza kushiriki kwenye mafunzo. Kwa wale ambao wanabahatika wanaweza wakaogelea ndio ambao wameruhusiwa kushiriki. Kwa sababu pamoja na hayo inaweza ikatokea cha kutokea, wameandalia watu ambao ni lifeguards ambao wanaangalia usalama wa hao vijana. Kwa hiyo kigezo kikubwa ni ile wewe unamshinda nani. Kwa hiyo ukimshinda wa kwanza, kama tunahitaji watu wawili, wale wa kwanza wa pili ndio watakao tuwakilisha. Tukihitaji watatu, wale wa kwanza watatu ndio watakao tuwakilisha. Kwa hiyo ndio vitu vya msingi ambavyo tunazingatia. Kwamba washiriki watapata ile recognition. Kuna medali ambazo zimeandaliwa na pia watajua sasa kumbe aha, unaweza ukafanya hiki na ukafanya hiki na ukapata faida hii. Kwa hiyo kuna faida ambazo zinapatikana. Mfano Tanzania Olympic Committee kuna scholarship wanatoa.
Kwa hiyo wale ambao wataonekana wako best wataweza kufight kwa zile scholarship. Chama cha Kuogelea Tanzania kuna scholarship wanazitoa. Kwa wale ambao wanaonekana best wanapata hizo scholarship za masomo pamoja na mafunzo ya huo mchezo wenyewe. Kwa hiyo kwa kushiriki michezo kama hii watu wanawaona na wanapata opportunity hizo za scholarship ambazo zinajitokeza. Na sasa hivi hata shule ambazo pia ni international lakini bado zinataka wachezaji ambao ni bora. Kwa hiyo ukionekana utapata scholarship ya kusoma kwenye shule hizo kwa ada either ndogo au zero fee ambayo kutokana na utaratibu wa shule yenyewe ambayo inafanya. Ni kwamba kwa sababu ndio umeanza, na nikisema kwamba baada ya miaka 4 tutakuwa tumefanya mpaka kwenda kupata medali naweza nikawa ni muongo, lakini miujiza inaweza katokea miongoni mwa hao. Na mfano wiki 3-4 zilizopita tuliendesha kozi za ufundishaji wa mchezo wa kuogelea, kozi ya kimataifa. Tulikuwepo na mwalimu kutoka Marekani, watu wengi wamejifunza. Kwa hiyo na watu wameona baada ya ile kozi waliangalia michuano kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho jinsi ilivyokuwa imeenda, na kuna ufundi ambao ulikuwa umetumika. Cha msingi ni commitment kwa hao watu na watu ambao ni wadau wa mchezo huu wawasaidie hawa walimu, kwa sababu wanapowasaidia inawapa nguvu ya kuweza kutrain vizuri na kupata hivyo vipaji ambavyo tunavihitaji. Lakini kama pia wazazi hatutawaruhusu watoto wao kuingia kwenye michezo hii, hatutakuwa tumefanya kitu chochote. Kwa hiyo pia ni rai kwangu kwa wazazi wawaruhusu wachezaji hawa, amini watoto hawa waingie kwenye michezo hii wakiwa wadogo, kwa sababu wakishakomaa sio rahisi kuota kupata medali. Kwa hiyo ni kitu cha msingi. Kwa hiyo tuna imani Olympic inayokuja inayofuata Tanzania tutapata medali. Hiyo ni imani yangu, kwa sababu jinsi watu walivyopata mwamko na jinsi walivyoangalia mashindano ya Olympic yaliyopita na comment zilizotolewa, mambo mengi sana yamezungumziwa, mengi ya kujifunza, japokuwa mengine yalikuwa yanaongelewa kwa kukomoa kwa wale ambao wajui mchezo wenyewe ulivyo. Kwa hiyo sisi tunashukuru. Hata Olympic ya kwanza kushiriki mfano kwa kuogelea ilikuwa 2008. Muda tuliotumia kwa kweli ulikuwa ni muda mbaya sana. Na sasa hivi jinsi tunavyoenda, kila Olympic inavyofika tunazidi kupunguza yale madakika na nini, masekunde na nini. Lakini nafikiri ijayo tutazidi kupunguza, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutapata hiyo medali. Kama hatupati, angalau tuingie kwenye finali ili tupambane na wale wenzetu. Kimsingi watu wengi wamekuwa na negative attitudes kuhusu michezo hii. Wanaona mchezo wa football ndio mkubwa kuliko mingine, na ni kweli na washabiki wengi. Lakini kimsingi nikikuuliza, umewahi kuona lini Tanzania imeshiriki kwenye makombe la dunia? Lakini utakuta swimming wanashiriki, Olympic wanashiriki, au michezo mingine hii ambao wanaidharau inashiriki kwenye ile level ya juu. Kwa hiyo pia watu wahamie pia kwenye swimming, wataona matunda yake. Hata serikali mimi naishauri iangalie tu, sisi mpaka tufike kombe la dunia kwenye football, pamoja na kwamba mchezo unapendwa kupindukia, lakini tuna safari ndefu sana. Tunaomba watu wahamie huku, tutatumia muda mfupi sana kuingia kwenye kupata zile medali ambazo tunazitaka kuliko tukipitia kwenye mchezo wa football ambao unapendwa. Lakini serikali kama ni wito, mimi naomba tu watekeleze yale ahadi zao ambazo wameahidi kwamba sasa hivi wanajenga swimming pool. Walisema mfano Dar es Salaam kutakuwepo uwanja wa Taifa pale kuna site kwa ajili ya swimming pool. Pia kule maeneo ya Tanganyika kule Pekas niliambiwa nako kutakuwepo, Dodoma, Arusha. Kwa hiyo wakitekeleza hiyo miradi mikubwa, nina imani tutatoka kupitia swimming na michezo mingine ambayo inafanana na swimming.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.